Hawana muda katikati ya wiki kwa ajili ya Mungu. Asilimia wengi tukishaondoka hapa kufanya jambo lolote kwa ajili ya Mungu ni tukikutana tena Jumapili. Kidogo sana kundi la Bwana Kristo utalipata kwenye kwaya Jumamosi, lakini zaidi ya hapo hatuna muda. Bwana tusaidie sana. Tayari mtumishi wa Mungu ameomba kwa ajili ya neno. Tufungue Biblia zetu katika Mwanzo 37. Mwanzo 37, Mwanzo 37, 37, 37, 37, 37 12. Tunasoma hapo, nitasoma kwa urefu zaidi. Mwanzo 37, 37, 12 inasema hivi: Ndugu zake wakaenda kuchunga kondoo za baba yao Shekemu. Israeli akamwambia Yusufu, je, ndugu zako hawachungi kondoo katika Shekemu? Njoo nikutume kwao. Akamwambia, mimi hapa. Akamwambia, enenda basi ukaone kama ndugu zako hawajambo na kundi nalo li salama, ukaniletee habari. Basi akampeleka kutoka bonde la Hebroni akafika Shekemu. Mtu mmoja akakutana naye, alikuwa anazunguka zunguka katika nyika. Yule mtu akamuuliza akisema, unatafuta nini? Akasema, nawatafuta ndugu zangu, tafadhali uniambie mahali wanakochunga. Yule mtu akasema, wametoka hapa, maana naliwasikia wakisema, twendeni Dothani. Basi Yusufu akawafuata ndugu zake, akawakuta huko Dothani. Wakamwona toka mbali, na kabla hajawakaribia wakafanya shauri juu yake ili wamuue. Wakasema, tazama, wakasemezana wao kwa wao, tazama yule bwana wa ndoto anakuja. Aya, twende tukamuue na kumtupa katika birika mojawapo, nasi tukasema mnyama mkali amemla, kisha tutaona zitakuwaje ndoto zake. Naomba niruke kwa sababu ya muda. 32 nasema, wakaenda nayo ile kanzu ndefu wakamletea baba yao, wakasema, tumeona hii, basi utambue kama kanzu hii ni ya mwanao ama siyo. Akaitambua akasema, ndiyo kanzu ya mwanangu, mnyama mkali amemla, bila shaka Yusufu ameraruliwa. Yakobo akararua mavazi yake, akajivika magunia viunoni na kumlilia mwanawe siku nyingi. Fungua kitabu cha Luka. Fungua kitabu cha Luka 15 15 11 inasema hivi. Akasema, mtu mmoja alikuwa na wana wawili. Yule mdogo akamwambia babaye, nipe sehemu ya mali inayoniangukia. Akawagawia vitu vyake. Hata baada ya siku si nyingi, yule mdogo akakusanya vyote, akasafiri kwenda nchi ya mbali, akatapanya mali zake huko kwa maisha ya uasherati. Alipokuwa amekwisha tumia vyote, njaa kuu iliingia nchi ile, yeye naye akaanza kuhitaji. Akaenda akashikamana na wenyeji mmoja wa nchi ile, naye alimpeleka shambani kwake kulisha nguruwe. Akawa akitamani kujishibisha kwa maganda waliokula nguruwe, wala hapana mtu aliyempa kitu. Alipozingatia moyoni mwake, alisema, ni watumishi wangapi wanakula na kusaza, nami hapa ninakufa kwa njaa. Nitaondoka, nitakwenda kwa baba yangu na kumwambia, Baba, nimekosa juu ya mbingu mbele yako, sistahili kuitwa mwana wako tena, nifanye kama mmojawapo wa watumishi wako.
Akaondoka akaenda kwa babaye. Alipokuwa angali mbali, babaye alimuona, akamwonea huruma, akaenda mbio, akamwangukia shingoni, akambusu sana. Yule mwana akamwambia, Baba, nimekosa juu ya mbingu na mbele yako, sistahili kuitwa mwanao tena. Lakini baba aliwaambia watumishi wake, leteni upesi vazi lililo bora, mkamvike, mtieni na pete kidoleni na viatu miguuni. Mleteni ndama yule aliyenona, mkamchinje, nasi tule na kufurahi, kwa kuwa huyu mwanangu alikuwa amekufa naye amefufuka, alikuwa amepotea naye ameonekana. Wakaanza kushangilia. Amen. Haleluya. Sasa nilivyosoma kwa urefu sana mmeanza kupata shida hivyo, mnasema atakawia hivyo. Bwana Fisto nishamuona hapo. Haleluya, watu wa Mungu. Naomba tuchukue dakika kadhaa kuzungumza maneno machache siku ya leo. Tuchukue nipe muda kidogo, mwache kunongoneza ili tusikie nini ambacho Mungu anakusudia tena kwetu siku ya leo. Tumesoma kwa marefu na mada yetu ya siku ya leo pia ni ndefu. Inasema mwana mpotevu wa Agano la Kale na mwana mpotevu wa Agano Jipya. Mwana mpotevu wa Agano la Kale na mwana mpotevu wa Agano Jipya. Kwa mujibu wa Biblia, mwana mpotevu wa Agano la Kale ametambulika kwa jina, ambaye ni Yusufu, na mwana mpotevu wa Agano Jipya hakutambulika kwa jina, hakutajwa kabisa. Kwa hiyo tunajua tu mwana mpotevu. Haleluya! Lakini tunapozungumza mada ya mwana mpotevu, nina uhakika moyoni mwako utaanza kujiuliza, kwa nini tumtaje Yusufu kama mwana mpotevu? Haleluya! Nina uhakika utaanza kujiuliza, kwa nini tumweke Yusufu kama mwana mpotevu? Kwa sababu gani? Asilimia 99.9 watu wanajua kwamba anayeitwa mpotevu ni ambaye ameenda katika njia zisizofaa. Amen. Hivi tunaelewana vizuri? Asilimia 99.9, msaidie aelewe 99.9. Asilimia 99.9 watu wengi wana uhakika kwamba aliyepotea au mpotevu ni yule tu anaenda katika njia za uovu. Lakini sio hivyo. Huo sio ukweli wa mwana mpotevu au sio ukweli wa aliyepotea. Amen. Kwa sababu unaweza ukawa una uhakika kwamba upo sahihi, lakini wasioelewa usahihi wako wanajua umepotea. Wakati unafanya maamuzi ya kuokoka, unamfuata Yesu, wasioujua umuhimu wa wokovu wako wanajua umepotea.
Ndio.
Kwa hiyo mbele ya macho yao wewe ni mwana mpotevu. Bwana tusaidie sana. Haujaenda katika ubaya, lakini umeuacha ubaya. Maadamu wale uliokuwa unashirikiana nao kwenye ubaya watakuona umepotea. Bwana tusaidie sana. Kwa hiyo tunapozungumza mwana mpotevu wa Agano la Kale na mwana mpotevu wa Agano Jipya, hatuna maana kwamba kila anayetajwa mwana mpotevu ni mtu alienda katika ubaya, ila tunataka tujifunze Yusufu kama mwana mpotevu. Tunamuweka katika nafasi ya mwana mpotevu kwa sababu Yusufu alipokuwa nyumbani, baba alipomwagiza kwa ndugu zake, ndugu zake walifanya ujanja wa kumpoteza. Haleluya! Kwa hiyo wao walitaka waue kabisa, lakini yupo mfanyabiashara mzuri katika wana wa Yakobo, mnamjuaga, anaitwaga Yuda. Yaani kila anaitwa Yuda anakuaga yeye anawaza pesa tu. Yuda wa nyumba ya Yakobo, yeye aliwaza pesa tu, achana na masuala ya kuua, mimi nipate pesa hapa.
Yuda aliyetembea na Yesu hivyo hivyo, achana na masuala mengine, mimi pesa hapa weka. Haleluya.
Amen.
Sasa walikuwa wanataka kumuua, lakini Yuda akawaambia, mimi nataka pesa. Kwa hiyo hapa kuna Wamidiani hapa wanapita, watupee pesa waondoke nayo. Wakafanya mbinu sasa kulichukua vazi lake kulichovya katika damu ili kumpelekea baba, wakidai kwamba Yusufu hatujui ameenda wapi, inawezekana ameliwa na mnyama. Baba, tazama, angalia vazi hili, huenda ni la mwanangu. Na baba akajua kweli ni vazi la mwanangu. Kwa hiyo machoni pa baba Yusufu akapotea, lakini akiwa yupo hai. Haleluya. Biblia inasema kwamba Yakobo akamwombolezea Yusufu siku nyingi. Kwa hiyo ina maana kwamba alikuwa akilala anaamka machozi, kwa sababu Biblia inasema kwamba alimpenda sana. Akilala akiamka machozi. Yusufu amepotea, lakini yupo mahali salama. Bwana Yesu asifiwe sana. Hiyo ndiyo pointi unatakiwa kuzingatia kwamba usishangae watu wanakudharau kwa uamuzi uliochukua kwa ajili ya Yesu. Usishangae kwa sababu wao wanakuona umepotea na wewe unawaona wamepotea. Bwana tusaidie sana.
Amen.
Kwa kila mmoja ana mahali alikopotelea. Ni wewe tu ujichunguze, nilipopotelea mimi ni sehemu salama kweli au nitaangamia baadaye? Haleluya. Wana wa Mungu, tuko pamoja. Simnitie moyo basi kama tuko pamoja. Yes, kwa hiyo nataka tuangalie mambo kadha wa kadha kwa hawa watu wawili tunaozungumza sasa. Mwana mpotevu wa Agano la Kale na mwana mpotevu wa Agano Jipya. Nataka tuone mambo kadha wa kadha. Jambo la kwanza kabisa ambalo ni jambo kubwa na la msingi sana, mwana mpotevu wa Agano la Kale alikuwa na ndoto. Mwana mpotevu wa Agano la Kale alikuwa na ndoto. Magi hiyo kaeni ya kuandika au ni ya kufungua fungua? Tumeanza kwenye jambo la kwanza. Jambo la kwanza, mwana mpotevu wa Agano la Kale alikuwa na ndoto. Na nimesema kwamba hili ndilo jambo la msingi ambalo kila mtu anapaswa kuzingatia kwenye maisha yake. Mwana mpotevu wa Agano Jipya, yeye hakuwa na ndoto. Hakuwa na ndoto yoyote. Ila mwana mpotevu wa Agano la Kale alikuwa na ndoto. Tumeanza kupata tofauti za hawa watu wawili. Jambo ambalo kila mmoja ambaye anaishi duniani anatakiwa kuwa nalo ni ndoto. Amen. Yaani kama unaishi bila ndoto, huna future kabisa. Kama unaishi bila ndoto, unabaki ni yule yule vile ulivyo. Najua kwamba unaweza ukaanza kuhangaika ukasema sasa mimi mbona siotagi? Namuona pale Mama Blanche ananiangalia anasema sasa mbona mimi siotagi? Na wengine hata akiota anaota anakimbizwa tu. Anakimbizwa mbio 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 mbio. Anastuka akiweweseka. Wengine hata kila akiota anaotaota, yani vitu havieleweki. Yani nimeona nikiwa shuleni, baadaye nimekuwa kwenye ndege, baadaye nishakuwa Afrika. Yani ndoto haina mpangilio kila wakati. Tunapozungumza kuwa na ndoto, haina maana ulale usingizi uipate ndoto.
Una future gani? Nini unavyojiona ndani ya miaka 3 ijayo? Mahali gani unapojiona ndani ya miaka 5 ijayo? Unajiona ukiwa nani? Unajiona ukiwa wa namna gani ndani ya miaka 10 ijayo? Hiyo ndiyo ndoto. Kwa haina maana kwamba mpaka ukalale usingizi Bwana Obedi, na wewe unayekesha, ukikesha pale kazini, ukija kulala usingizi wa mtu amekuja kulala asubuhi, huwa anawaza tu kazi. Yaani ndoto zote zinazokuja ni mchoko wa kazi tu, mchoko wa kazi.
Yo.
Bwana Emmanuel ananiambia kwamba vision, yani maono. Una maono gani ndani ya uelekeo wako? Bwana tusaidie sana. Hili ndilo jambo la msingi ambalo kila mmoja anatakiwa kuzingatia. Kama huna hayo, huna kesho. Wewe ni yule yule wa leo. Kwa sababu ukiwa na maono ndipo unapata kufanya bidii kwa ajili ya kuyafikia yale maono yako. Ukiwa huna maono, wewe upo tu. Niliwahi kumuita mdogo wangu mmoja hivi, nikamwambia, dogo, umeoa. Sasa nina swali dogo tu. Unajionaje ndani ya miaka 5? Hana jibu kabisa. Unajiona kwenye kiwango gani ndani ya miaka 5? Hana jibu kabisa. Debora, nisaidie ukimya pale. Debora, unajiona nani ndani ya miaka 3 ijayo? Kondi, unajiona nani ndani ya miaka 5 ijayo? Kondi anasema eti Debora atakuwa ameolewa. Amekuambia hivyo? Haleluya kanisa. Jambo hili ni la msingi wapendwa. Jambo hili ni la msingi. Kwenye wokovu wako unajiona vipi? Ndani ya mwaka unajiona vipi? Kwenye utumishi wako unajiona vipi? Ndani ya miaka 3 unajionaje? Hapo ndipo kuna jambo la kuzingatia. Mwana mpotevu wa Agano Jipya hakuwa na ndoto. Hana kabisa ndoto. Kwa hiyo yeye yupo anataka baba afe achukue mali. Yupo tu anakaa anaona baba ni tajiri, kwa hiyo mimi nipo tu, baba ni tajiri. Wakati ameona huyu mzee mbona miaka inazidi kwenda, huyu mzee hafi na mimi nataka urithi. Kwa akashindwa kujizuia, anamwambia mzee, wewe umeshindwa kufa wewe. Mimi sitavumilia, nipe changu. Hata kama ungali hai mzee, nipe changu. Kawaida ya urithi, baba anagawa wakati anataka kuondoka. Kwa sasa huyu mtoto huyu alikuwa anamtakia mzee aondoke. Ndio maana unaona wa siku hizi wao hawakukawizi, wanaenda kwa mganga. Mganga yule mzee yule anatokaga usiku na gari Range Rover, piga mjeki tu apate ajali. Bwana tusaidie sana.
Amen.
Ndio maana ukiangalia vizuri huko tulikotoka, ndugu na ndugu wanauana kwa ajili ya mashamba ya urithi. Shangazi anakuja, kaka yake amefariki akiwa ameacha watoto wamejaa, yeye anataka mali za kaka yake achukue. Una ndoto ya maisha yako, unataka vya mwenzako. Bwana tusaidie sana.
Wana wapotevu wa Agano Jipya wamejaza dunia, ndio maana dunia inaendelea kuharibika. Yaani wewe unasubiria kilicho na mwenzio mkononi mwake ndicho kiwe cha kwako. Haufikirii namna gani utapigania kesho yako iweje. Mwana mpotevu wa Agano la Kale alikuwa na ndoto kwamba ninyi nyote kuna siku mtaninamia. Haleluya, haleluya. Nilikuwa naongea na mtu mmoja akawa ananiambia kwamba hakuna siku alisemaga yeye ni maskini hata kama hana. Amen. Kwamba mimi ni tajiri, mimi ni tajiri. Hasa mwenzie mwingine akaanza kusema mbona sasa unajinadi? Sasa kama unaona mimi ninajinadi, wewe sema mimi ni maskini, ila mimi ni tajiri. Nikikutana na Obedi ananiambiaga mimi ni tajiri. Ni tajiri. Kwa uvione akiwa navyo, usivione. Yeye anauona utajiri wake.
Amen.
Haleluya. Kwa hiyo jambo la kuzingatia kama mwana wa Mungu ni kwamba ndoto ulionayo ndiyo inakubeba. Vision ulionayo ndiyo inakubeba. Sasa jambo la pili, jambo la kwanza tumesema mwana mpotevu wa Agano la Kale alikuwa na ndoto, wa Agano Jipya hakuwa. Amen. Jambo la pili, mwana mpotevu wa Agano la Kale alikuwa mnyenyekevu kwa baba. Alikuwa mnyenyekevu kwa baba. Mwana mpotevu wa Agano Jipya yeye hakuwa mnyenyekevu. Biblia inasema Yusufu alikuwa na miaka 17 anatumwa porini. Hauoni udogo wake kwamba sasa huko maporini, kipindi kile hapakuwepo simu. Kwa maadamu unajua tu ni msitu gani walienda kaka zako. Watu wengine wakisoma hapa wanafikiri kwamba Yusufu alienda tu moja kwa moja. Biblia inasema kwamba alipokuwa akizunguka zunguka maporini, anatii agizo la baba pamoja na mazingira kuwa magumu. Haleluya. Biblia inasema kwamba alipokuwa anazunguka zunguka ndipo mtu mmoja akamuona, akamwambia kwamba Yusufu, unatafuta nini? Sorry, hakumwambia Yusufu kwa sababu hakumjua jina, lakini alimuuliza unatafuta nini? Mbona mazingira haya ni hatari? Natafuta ndugu zangu. Mwana mpotevu wa Agano Jipya hakuwa mtiifu kwa baba. Amen. Kwa inawezekana kabisa, pamoja na kwamba Biblia imekuwa wazi, lakini inawezekana kabisa baba alishawaahidi kwamba nitafanyeje, nitawapea kila mmoja mali, lakini yeye anashindwa kuwa mtiifu wa kusubiri, kunyenyekea. Kwa ndito tatizo ambalo linasumbua pia kanisa leo, kwamba utiifu na unyenyekevu unakuwa haupo. Utiifu na unyenyekevu, utiifu kwa viongozi kanisani, utiifu kwa viongozi kwenye makundi, utiifu wa wazazi, utiifu wa wenye mamlaka juu yako, utiifu wa waliokuzidi umri. Sisi Afrika ya Kati na Mashariki, mtu akishakuzidi umri ni kaka mkubwa. Hiyo ni kawaida yetu. Lakini kwa sababu Mmekuwa Marekani, basi kila mmoja ni wa umri wako, awe baba ni wa umri wako, awe mama ni wa umri wako. Kwamba mwana mpotevu wa Agano la Kale alikuwa ni mnyenyekevu. Je, wewe ni mnyenyekevu? Wewe ni mnyenyekevu? Wewe ni mnyenyekevu kwa wenye mamlaka juu yako? Nikimuuliza Kristo hapa, wangapi wanyenyekevu huko mkikutana? Anatia mkono shavuni. Nikikutana na mzazi wako nikimuuliza, je, wewe ni mnyenyekevu huko nyumbani? Kwa matokeo yake ni kwamba hata kama mzazi wako si mshirika wa ibada, anapoona kila siku huko Jumapili, anapoona maisha yako unayoishi na yeye kule nyumbani, yani haoni umuhimu kabisa, maana haioni kabisa ya wewe kuja hapo. Huwezi ukashawishi chochote. Na mlivyo wanafiki siku hizi, ukifika sijui mwezi wa ngapi ule wa mama, mwezi wa ngapi? Mwezi wa ngapi? Mwezi wa tano. Ndo unatuwekea picha ya mama yako mtandaoni, unaandika maneno marefu, unamuishi maisha marefu, sijui nini mama, sijui ye mama, mnasemagaje mnielezee. Lakini maisha yako tu unayoyaishi na yeye nyumbani yanampa pressure kwamba unamtakia maisha marefu, kumbe unamtakia kifo. Bwana tusaidie sana. Unyenyekevu haupo. Kwa tunajaribu kuonesha kwa watu nje ili tuonekane kwamba wabora. Tunasubiri hapa mwezi wa ngapi? Watano, tutawaona. All the best. All the best, wakati anakuagiza maagizo ya ndani hutaki. Moyo wake, yani anaenda kazini moyo umevimba. Unamsumbua nyumbani, ametoka moyo umevimba, anakutana na kasupervisor kengine nako hivyo hivyo, moyo unavimbishwa. Yaani unavimbisha moyo nyumbani, anafika kazini nako moyo unavimba. Akija kurudi ana presha ya kupanda, tunamzika. Bwana tusaidie sana. Kanisa, haleluya. Hey! Unajua sisi tunatakiwa kuwa nuru kama Yesu alivyosema, ninyi ni nuru ya ulimwengu. Kwa kwetu sisi kunatakiwa kutoka mwanga wa kuangazia mataifa. Na huo mwanga sio kwamba tutawasha taa, huo mwanga ni maisha tunayoyaishi. Kwa hiyo hacha unafiki. Yusufu alikuwa mtiifu alivyokuwa mtiifu, na ndiyo maana Biblia inatushuhudia wazi kwamba baba alimpenda. Kuna vijana wengi ambao Mungu wazazi wameisha toaga laana bila wao kujua. Kwa sababu ukiwa unamfanya mzazi kusema maneno yasiyo mazuri juu yako, unajichotea laana bila kujua. Unajichotea laana kabisa. Ngoja tusogee mbele kidogo. Tuko sehemu ya ngapi? Sehemu ya tatu. Mwana mpotevu wa Agano la Kale alikuwa na hofu ya Mungu. Mwana mpotevu wa Agano la Kale alikuwa na hofu ya Mungu. Mwana mpotevu wa Agano Jipya hakuwa na hofu ya Mungu. Lakini tuzingatie kwamba kuwa kwa mwana mpotevu wa Agano la Kale na hofu Kunasababishwa na ndoto aliyonayo, kunasababishwa na future aliyoibeba kwa ajili ya maisha yake. Ana ndoto kwamba Mungu atamuinua siku moja, na katika kuinuliwa kwake siku moja watu watamuinamia. Ilikuwa ni kawaida ya kipindi kile cha zamani kwamba mtu akiwa na cheo kikubwa kwenye himaya ya ufalme wa watu ambao hawamtumikii Mungu, walikuwa wanawainamia kama vile kuwasujudia wakuu wa mataifa. Kwa hiyo Yusufu anajua kwamba na mimi kuna wakati ambao Mungu hataniinua kwa viwango vikubwa, ambapo nitaketishwa na wakuu. Biblia inasema kwamba Yusufu alipokuwa katika mazingira mabaya ya kumfanya yeye aingie kwenye dhambi, Yusufu hakuwa na utayari huo. Alikuwa na hofu ya Mungu hata kwa mazingira ambayo watu hawawezi kumuona. Bwana asaidie sana. Achana na wewe ambaye unajitahidi kuwa mtakatifu kwa sababu tunakuona, lakini wakati ukiwa mahali usipoweza kuonwa na yeyote, unajiachia kabisa. Haleluya, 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 haleluya kanisa. Hivi nisha kawia, mbona mnaanza kuchoka? Ndo kwanza eh? Tuko pamoja. Nasema kwamba mwana mpotevu wa Agano la Kale alikuwa na hofu ya Mungu ambayo ni hofu iliyo ya viwango vya kwamba hata asipoonwa na mtu anajua kwamba Mungu anamuona. Kwamba mke wa Potifa anasema kwamba sitamwambia yoyote na hakuna yoyote atakayeona na hakuna yeyote atakayetambua, lakini yeye anasema kwamba nimkoseeje Mungu wangu. Ndugu yangu, nikuibie siri, Yusufu mpaka aseme nimkoseeje Mungu wangu, yeye haoni kitu kingine, anaona kuinamiwa. Huyu Mungu ameniahidi kuinamiwa siku moja, nitaketi na wakuu, nikimkosea leo ile nafasi nimeipoteza. That's why unatumia hela ovyo, una future. Yaani kila nguo inayotoka ni ya kwako, Magi iko nayo. Hamisi aseme aye, hakuna kusikia kabisa. Bwana asaidie sana. Sasa nyewe wote mnamwangalia Magi haya, nimetumia tu mfano. Haleluya. Nimemsema Magi kwa sababu Magi anachekaga muda wote. Ningekusema wewe ungesirika. Kwa sababu ya kukosa kesho. Yaani huna mpangilio wa maisha. Chochote kinachojitokeza humo. Yeyote anayekuja na neno lake humo. Yeyote anayekuja na vishawishi tunaenda. Una future, haufikirii kesho yako itakuweje. Huna hofu ya Mungu kwa sababu huna agano na Mungu. Tuko pamoja? Yaani hofu yako inategeshea. Wakiniona wakule kanisani tunakoingiaga nao, Kwa hiyo kama ulikuwa kwenye kakundi fulani hivi unajisogeza nyuma. Kuna mahali niliwahi fikaga, mama mmoja anasema, mwambie yule wa kamera asikuye huku. Banisha penda kutiana ku YouTube. Unaogopaje kutiwa ku YouTube? Na wewe umekuwa kwenye mazingira, kama hutaki mazingira hayo hayakufanani, si nenda nyumbani. Kwa hiyo unaenda alafu hutaki tujue na wewe unashirikiji huko. Lakini Mungu anajua. Amen. Mungu anajua, Mungu anaona, Mungu anatambua. Kwa sasa Yusufu kilichomsumbua ni kitu gani? Ndoto.
Kilichosumbua Yusufu ni kitu gani? Ndoto. Alikuwa anahangaikia ndoto. Yaani wewe kwenye utumishi wako una ndoto. Uko tu hapo ili mradi unasimama unahubiri, una ndoto. Kama ungekuwa na ndoto ungeongeza viwango. Haleluya. Tazosa amekuwa na ndoto akaongeza viwango, akasema namfuata, yuko wapi mwalimu? Ndo nani tena? Benjamin. Benjamin, niandike hapa. Mimi nina ndoto. Amen. Niandike nina ndoto. Kwa hiyo anachukua muda wa kukaa darasani, sio tu kwa sababu ya kutaka kujifunza. Nina ndoto kwenye miaka 5 niwe kwenye level gani? Una ndoto, utajifunza nini? Una ndoto. Sio tu kwa ajili ya utumishi. Unajua kuna mahali mtu mmoja alikuwa ananiuliza swali. Kumbe yeye alikuwa anafikiri kwamba wote wanaoenda kwenye vyuo vya Biblia wanaenda ili waje wao wachungaji. Vyuo vile havikufunguliwa kwa ajili ya wachungaji, vilifunguliwa kwa ajili ya kuwa na muda zaidi wa kujifunza kwa mapana kwa ajili ya Mungu. Theolojia, neno lake hilo ni neno la kigeni ambalo halikufanyiwa marekebisho kwenye mataifa yetu, likabaki tu hivyo theolojia. Lakini theos, sawa, logos ina maana kwamba elimu ya Mungu. Kwa unapoenda kwenye theolojia unaenda kujifunza elimu ya Mungu, hauendi kujifunza kuja kuwa mchungaji wa kondoo. Haleluya.
Amen.
Kwa hiyo na wewe kama una future ya wokovu wako, upande viwango, soma, jifunze. Haya, umeshindwa kwenda kwenye chuo, usio na Biblia, jifunze. Haya, umeshindwa kujifunza mwenyewe, tuna Bible study, hutaki. Haleluya.
Amen.
Una ndoto gani juu ya maisha yako ya wokovu? Vikwazo hivi kila siku vinakuja, utashindaje bila maombi? Una ndoto, ndio maana hutaki maombi. Halita zote. Una ndoto, ndio maana sikuoni kwa maombi. Haleluya.
Amen.
Katika maisha ya rohoni tunapigana vita vya rohoni ambavyo hakuna mwenye nguvu anayeweza kusurvive hata sasa. Ndugu yangu, huwezi ukasimama ndani ya wokovu bila maombi. Huwezi. Yaani haiwezekani ukapanda viwango vya wokovu. Ndio maana tuna watu kanisani wana miaka ni yule yule. Yaani wewe ni yule yule tu. Sawa, ibada unashiriki, sawa, unafika mapema kabisa, haina shida. Unafika kabisa mbele ya wote, sawa. Na tukimaliza ibada unahakikisha na usafi unafanya, sawa, hakuna shida. Lakini unabaki ni yule yule kwa sababu kuna vyakula unavyotakiwa kukula kila wakati uvitaki. Kwa wewe huna future ya wokovu wako, unajiona tu ni hapo ulipo. Ndio maana kuna viwango vingine unafanya. Bwana tusaidie sana. Haleluya kanisa.
Amen.
Haleluya kanisa.
Amen.
Ni jaribu useti maisha yako. Hapa tuzungumzii juu ya watumishi, yeyote uliyeokolewa na Kristo lazima useti viwango. Unaposoma kwenye Biblia unachukua angalau referral ya watu kwenye Biblia. Akina Dorkasi, hakuna sehemu ambayo Biblia inasema kwamba alikuwa mtumishi wa Mungu akaponya na wa mapepo akaja. Hakuna. Matendo mema tu. Matendo mema tu. Na kuna vitu vingine wakati mwingine unajaribu ufanye, lakini unaona unazuiliwa kabisa. Ni kwa sababu ya maombi.
Kwa sababu jambo lolote linalofaa na kumpendeza Mungu katika ulimwengu wa roho, shetani hapendi wewe ulifanye kwa viwango vikubwa. Kwa anakudhoofisha. Ukiwa huna maombi, uwezi ukafanya viwango vyako viweze kuongezeka. Haleluya. Haleluya. Tuko kwenye jambo la ngapi? La tatu, la nne. Tuko kwenye jambo la ngapi? Jambo la tatu. Haleluya kanisa. Naamini ya kwamba tunaenda sambamba. Mwana mpotevu wa Agano la Kale, jambo la nne sasa. Mwana mpotevu wa Agano la Kale, kwa sababu alikuwa na ndoto, ilimsaidia wakati wa shida. Kwa sababu alikuwa na ndoto, ilimsaidia wakati wa shida. Mwana mpotevu wa Agano Jipya, kwa sababu hakuwa na ndoto, hakusaidika wakati wa shida. Teo, unanisumbua sana. Una swali? Simama useme, Josephine. Ha? Sasa mimi nawaambiaga, mimi nikiwa nimesimama, kama hukunielewa au kunisikia, msiulizane ninyi kwa ninyi. Inua kidole niambie nirudilie. Nimesimama hapa kwa ajili yako. Kwa hiyo ukitaka nirudilie hata kwenye nilianza, niko tayari. Amen.
Amen.
Pointi ya nne tunasema kwamba mwana mpotevu wa Agano la Kale, kwa sababu alikuwa na ndoto, ndoto ilimuokoa wakati wa shida. Mwana mpotevu wa Agano Jipya, kwa sababu hakuwa na ndoto, hakupata msaada. Haleluya. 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 Kwa sababu hakuwa na ndoto, hakupata msaada. Biblia inasema kwamba mwana mpotevu wa Agano la Kale ambaye ni Yusufu, aliposhindana na dhambi akaingia gerezani. Kuna wakati unajaribu kufanya vema kwa ajili ya Mungu, unaona kama mabaya tena yanaongezeka. Unasema ningejua basi. Hapana. Kuna wakati unazidi kwenda kwenye shida zaidi, ndipo unatokea kuinuka kwa viwango vikubwa zaidi. Petro alipoambiwa kwamba usimhubiri Yesu, akasema kwamba sitakusikia wewe, nitamsikia Mungu aliyeniita. Akaingia gerezani. Kama tungekuwa akina sisi wa leo, wake zetu wangeanza kusema nilimwambiaga mimi. Haleluya. Haleluya, mke wangu, mwakani nitaenda Afghanistan. Haleluya. Mchungaji unaona anatikisa kichwa, anazuia maono. Mwana mpotevu wa Agano la Kale alikuwa na ndoto. Ile ndoto yake sasa, pamoja na kwamba aliendelea kuingia kwenye shida, ile ndoto ilimtafuta kwenye shida. Haleluya.
Amen.
Ile ndoto ilimchomoa kwenye shida. Biblia inasema kwamba akauzwa utumwani, akamtumikia Potifa, akakaa hapo. Alipokataa kufanya dhambi kwa ajili ya utukufu wa Mungu, akaendelea tena kwenye shida zaidi. Alitumikia utumwa ndani ya nyumba ya mtu, zaidi ya utumwa sasa akaenda gerezani. Kwa hiyo angekuwa mimi na wewe hapa pale gerezani, tungeanza kujilaumu. Unaanza kujutia wema uliofanya. Ndugu yangu, ndani ya kujutia ulichokifanya chema kwa ajili ya Mungu ni kumpa shetani nafasi zaidi kukuharibu. Amen.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Chunga hili moyoni mwako.
Hata siku moja usijutie wema ulioufanya kwa ajili ya utukufu wa Mungu. Hata siku moja usijutie, kwa sababu ndani ya kujutia ndiko shetani anapata nafasi, anapanda mbegu sasa pale. Ndani ya yale majuto kuna kufanya wewe sasa kufanya mabaya, kwa sababu jana ulifanya vema ukaendelea kupata shida. Haleluya. Yusufu hakujutia, alikaa akinyenyekea, akijua kwamba nina ndoto. Mwenye ndoto hahangaiki, anajua ni wapi anakwenda. Yusufu alipokaa akinyenyekea, akijua kwamba nina ndoto, huduma zikaanza kumjia humo humo gerezani. Haleluya. Bwana vipi, mbona umenyongonyea nyongonyea? Oh, niliota, oh, sielewi. Ah, tulia, mambo madogo hayo. Haleluya. Yusufu anatafsiria ndoto pale, alafu anamwambia ukiondoka huko unikumbuke uende. Bwana tusaidie sana. Jamaa pamoja na kusaidiwa na Yusufu anaenda zake, ananyamaza kimya. Lakini Yusufu hakuhangaika kwa sababu anajua mimi nina ahadi na Mungu, sina ahadi na wanadamu. Hata kama hakunikumbuka hakuna shida. Haleluya. Wewe usiweke lawama kwa watu, niliwasaidia. Oh, mimi, oh, kwanza ile kanisa, oh, kwanza mimi nilipataga msiba hawakuja, na sitakuja. Mimi ndo nilikuleta, ni Mungu. Inawezekana na mimi nilipataga shida usijue, unaweka mzigo, kumbe na mimi nilikuwa na mzigo unaonilemea zaidi ya hata uliyopata. Kwa utakiwi, pamoja na kwamba ndiyo tunapaswa kutiana moyo, tunapaswa kufarijiana, lakini ulichokitarajia kwa watu kisipokuwa hivyo, zingatia Mungu wako. Mwana mpotevu wa Agano Jipya hakuwa na ndoto, ndiyo maana hakupata usaidizi. Wakati njaa ilipofika ndani ya nchi aliyokwenda, Biblia inasema kwamba hakuna mtu aliyefanyeje, aliyemsaidia. Hakuna mtu aliyemsaidia. Na mwenye msaada mdogo akamwambia unaenda kuwa mfanyakazi wa kulisha nguruwe alafu hakuna chakula utapewa. Huo ni msaada kweli? Huyo si alipelekwa kabisa kaburini akafie porini. Kwa hiyo wewe unalisha nguruwe halafu hupewi chakula. Matokeo yake nini? Unaanza kutamani chakula cha nguruwe. Utapigwa na minyoo, utapigwa na minyoo. Minyoo. Minyoo, mnaijua minyoo. Bwana tusaidie sana. Kwa sababu alikuwa na ndoto, Biblia inasema kwamba alitafutwa na mfalme. Alitafutwa na mfalme kutokea gerezani, anaenda kuwa mkuu wa taifa. Yaani unatokea kwenye mateso unaenda kuwa mtu mkubwa wa mataifa. Ndoto ilivyompaisha kama safari ya ndege vile angani. Ndugu Emmanuel alivyokuwa Afrika aliona mawingu tu angani humu. Haleluya, watu wa Mungu. Yusufu akachukuliwa na mfalme kwenda kutafsiri ndoto, akafanywa kuwa wa pili kwenye taifa. Yaani taifa lote la Misri likaongozwa na Yusufu mgeni. Hujaelewa hiki kitu ninasema. Aliyechukuliwa kama mtumwa tena wa kuuzwa, anakuja kuwa kiongozi mkuu wa taifa hilo.
Kwa sababu Biblia inasema hivi, kila kitu kiliongozwa kwa neno la Yusufu ndani ya Misri, isipokuwa tu mfalme, yeye alibaki tu kwenye kiti chake cha ufalme. Basi hicho tu ndo alikuwa amemshinda Yusufu. Haleluya. Una ndoto au huna ndoto? Na kama huna ndoto, anza kuitengeneza sasa. Mshirikishe Mungu kwenye maisha yako, kwa sababu kama huna ndoto, huna uelekeo. Ni sawasawa una gari, una gari halafu umepanda gari na hujui unakokwenda. Amen. Una gari umeipanda, unajua kuendesha, lakini hujui unakokwenda. Utaenda wapi? Lazima utafute address mahali unapopaswa kwenda, ndipo uweke kwenye GPS. GPS utakuwa nayo, lakini utatoka hapo usipopata anwani. Amen.
Amen.
Jambo la mwisho, naenda kumaliza. Mwana mpotevu wa Agano la Kale alifanyika msaada kwa ndugu zake. Mwana mpotevu wa Agano la Kale alifanyika msaada kwa ndugu zake. Mwana mpotevu wa Agano Jipya aliporudi nyumbani na mali zingine ziliendelea kupotea. Ng'ombe ilichinjwa pale. Amen. Sasa Biblia inasema ng'ombe, sherehe ilifanyika. Kwenye sherehe inafanyika kuna kuwa na vitu vingine zaidi ya ng'ombe pale. Lakini mwana mpotevu wa Agano la Kale, wakati ambao ndugu zake wanakuja kwake, Biblia inasema kwamba aliwapea na mali wakaenda nazo bila kutoa chochote, akawarudishia na pesa zao. Haikuishia hapo, ikabidi familia mzima itoke Kanaani kwenda kuishi Misri kwa ajili yake. Biblia inasema hivi kwamba walipata kila walichohitaji kwa jina la Yusufu. Jina lako litatusaidia nini kesho? Nikienda mahali nitaje mimi ni mtumishi, unajua tunahudumia pamoja na Tazos. Mtu akisikia anasema, yeah, unahudumia na yule. Unakuja kukopa dola 10,000 hatuwezi kupatia. Bwana tusaidie sana. Jina lako likitajwa mahali, wewe linatusaidia nini tunaoshirikiana na wewe? Linatusaidia nini sisi ndugu zako? Unajua majuzi nilikuwa naangalia mambo yanayoendelea pale Tanzania. Watu wengi sana wameichukia sana CCM. Bwana tusaidie sana. Lakini kilichonishangaza ni kwamba kuna binti wa Magufuli anaitwa Jessica, naye amesimama kugombania ubunge mwaka huu. Yaani hata na vyama pinzani wanasupport, wanasema huyo anafaa. Huyo anafaa. Kwa nini? Kwa sababu alichokifanya mzazi. Ndio maana wanasema wema ni akiba. Ni akiba inaweza isilete malipo kwako, ikaleta kwa watoto wako, ikaleta kwa wajukuu. Haleluya. Majuzi nilikuwa naona kwamba hata kwenye kura za maoni watu wanalalamika, wanasema kwamba hazijatosha, inawezekana wamepunguza zingine kwa Jessica. Nini alichokifanya baba kinampa. Maisha yako wewe unajenga nini kwa ajili ya kesho? Iwe ni kesho yako, iwe ni wanaokuja nyuma yako.
Ukitaja tu babu yako mahali, watu wote wanaanza kukuogopa. Haleluya. Imekutokea mwenzangu au ni siri yako? Kuna watu ukitaja tu bibi yako mtaani kote wanaanza kukuogopa. Kwa sababu gani? Alikuwa kila akimnyoshea mtu kidole tu, huyo kesho kesho kutwa tunaimba twendeni kwa Yesu. Twende. Kwa sababu gani? Bibi yako tu amenyosheana kidole. Wewe unajengaje maisha yako kuwa msaada kwa wengine? Kanisa tusimame. Tusimame, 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 tunamaliza hivyo. Siku hizi sikawiagi tena. Si ndio mama Nyota eh? Tumezungumza mambo kadha wa kadha leo. Tumezungumza mambo kadha wa kadha, lakini pointi yangu kubwa sana ninayotaka kila mmoja wetu azingatie, kuwa na maono. Kuwa na maono. Ukiwa na maono utasevu pesa vizuri. Wengi hatuna maono, ndio maana hatusevu, tunatumia ovyo. Tunakula ovyo kila kinachokuja. Hatutaki hata kufunga. Hey, mwenye maono anaweza akaingia hata kwenye mfungo ili tu asevu. Kwamba hii wiki sitakula na sevu. Maono yanakufanya wewe ufanye vitu ambavyo huwezi ukaeleza kwa sababu unaangalia future. Unaangalia kesho, kesho kutwa. Tuwe kama mkulima. Haleluya. Tuwe kama mkulima. Jaribu maisha yako uyatengeneze kama ya mkulima. Mkulima anaweza akala mavuno na akashiba na akaendesha gari wakati hata jembe hajaweka shambani. Anapiga hesabu ekari 10, nikilima hapa nitapata magunia 200, nitauza, nitanunua gari. Hilo gari nitakuwa ninaendesha na mrengeshia Emanueli. Emanueli alikuwa analinga na yani anaanza kupambana na mwenye gari mkononi, yeye bado kwenye mipango yake. Sasa ndugu yangu, huyo mtu akiingia sasa kuanza kulima, huwezi ukaona jani kwenye shamba lake. Huwezi ukaona ndege wanakuja kuharibu. Yaani anafanya juhudi kupalilia, anafanya juhudi kufukuza wanyama, anafanya juhudi ili mradi apate gari lililo shambani. Tengeneza maono ya kesho ili uanze kuyapambania juu ya wokovu wako. Je, utabaki hivyo kila siku wa kuhimizwa? Tengeneza maono, tengeneza future juu ya wokovu wako. Kwa miaka kadhaa uwe na viwango gani vya kumkaribia Mungu? Kwa miaka kadhaa uwe mtu mwenye kufanya mambo ya rohoni bila kuhitaji msaada wa wengine, labda likiwa ngumu zaidi. Tengeneza future juu ya maisha yako wewe mwenyewe. Umeanza kuzaa, una watoto tayari, una uelekeo wa kesho, kesho yake itakuweje? Tengeneza ili uanze kutumikia sasa hayo maono. Haleluya. Kwa hiyo nataka tukaombe. Wewe mwenyewe unajua udhaifu wako uko wapi. Katika haya yote tumezungumza leo, mwambie Mungu akusaidie katika udhaifu huo. Mwambie Mungu kama una ndoto akupe nguvu ya kusimama kwenda kuifikia hiyo ndoto. Yusufu aliona ni miaka mingi imepita mpaka ndugu zake waje kumuinamia. Kwa hiyo haijalishi imekawia, haijalishi imechelewa, Mungu akusaidie usikatize. Usiende njia ya mkato. Usiende njia ya mkato. Na kama huna maono, Mungu akupe nini cha kufanya. Wewe ni mpiga vyombo, Mungu akupe nini cha kufanya. Hutaishia hapo ulipo. Bwana tusaidie sana. Wewe ni mtunga nyimbo, Mungu akupe zaidi. Wewe ni mhubiri, Mungu akupe zaidi. Sema na Bwana, sema na Bwana, sema na Bwana. Na tuombe, tuombe, tuombe. Tuombe, tuombe, tuombe. Jehova Mungu mwenye enzi, mwenye mamlaka yote, wewe ni Bwana uliyeshusha neno lako hili siku ya leo kwa ajili ya kutofautisha hawa watu wawili katika Biblia. Baba, tunaona kuna mwana mpotevu wa Agano la Kale ambaye ni Yusufu, na tunaona kuna mwana mpotevu wa Agano Jipya ambaye huyu ameonekana kuwa mpumbavu kwa sababu Hakuwa na ndoto, na kutokuwa kwake na ndoto kumemfanya afanye vitu vya ajabu. Ameharibu mali kwa sababu ya kutokuwa na ndoto, ameharibu vitu vingi kwa sababu ya kutokuwa na ndoto. Lakini mwana mpotevu wa Agano la Kale ambaye ni Yusufu aliyekuwa na ndoto, ndoto ameipata kutoka kwako, na ndoto iliyokuwa kwako Bwana, iliyotokana na wewe, hiyo siyo ndoto ya uongo, ni lazima inatimilika. Ninaomba e Bwana, kwa wale wasio na ndoto, e Bwana, siku ya leo.